Na tulipo sasa hivi tupo katika taratibu za makabidhiano kati ya mkandarasi pamoja na jiji, na tuko 99%.
BMG, pamoja daima.
Wapendwa, natambua kwamba hamna kitu ambacho mna hamnacho kama kusikia ni lini soko kuu la hapa jijini Mwanza litafunguliwa. Kwa wale wote ambao mnasubiri, niwatie moyo jamani. Yaani siku si nyingi soko hili linafunguliwa. Kwa ufupi, soko limekamilika jamani. Nimelitembelea ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu 2025. Hatua ni nzuri. Nimepita kuanzia kule chini kwenye vizimba, kwenye maduka huku juu. Nimeona kinachoendelea hivi sasa ni zoezi la usafi. Kwa hivyo matumaini yapo jamani. Na nimekuja hapa baada ya pia kusikia tangazo la zabuni ambazo zilitangazwa kwamba zimekamilika na zoezi linalofuata sasa ni kuwashindanisha wale walioomba zile zabuni. Nikasema ngoje nipande huku niingie huku sokoni nijue kwamba nini ambacho kinaendelea. Nikakuta kwamba kinachoendelea ni zoezi la kufanya usafi. Yes, kiukweli ni soko kubwa sana jamani. Yaani katika kumuelewesha mtu unaweza ukamtengenezea picha, yani kama vile ni uwanja la taifa hivi limejengwa hapa Mwanza. Itasaidia sana jamani kufunguliwa kwa hili soko. Tazama barabara hii ambayo ilifungwa na kuruhusu wafanyabiashara wadogo wakae hapa, maana yake ni kwamba itafunguliwa. Hii yote ambayo inazunguka soko hili, uwezekano maana yake wa kufunguliwa ni mkubwa. Umeona, kama unavyoona nilikwambia kwamba zoezi ambalo linaendelea huku ndani ni la kufanya usafi. Na nimekuonesha namna ambavyo zoezi linaendelea. Huyo hapo anafanya usafi. So tuwako wa nguvu GB Puzzle Binagi George, nikasema sio mbaya nikifika hapa nikutie moyo uliyeomba zabuni, mpenda maendeleo wa Mwanza, Mtanzania ambao ulitaka kujua nini ambacho kinaendelea katika soko hili kubwa kabisa na la kisasa hapa mjini kati ama jijini Mwanza, soko kuu jijini Mwanza, zaidi ya shilingi bilioni 24 zikiwekwa hapa kwa ajili ya ujenzi wa soko hili kama ambavyo tunajionea. Ala, naamini jiji la Mwanza litachangamka sana pia kwa kufunguliwa kwa hili soko. Soko zuri lenye miundombinu ya kisasa kabisa hapa jijini Mwanza. Sijajua kiukweli yani kwamba ni soko gani jingine ambalo ni kubwa katika ukanda wetu huu ukiachana na soko hili la hapa jijini Mwanza. Kiukweli ni soko kubwa. Hili kumbuka ni jengo la kitega uchumi. Ofisi mbalimbali, taasisi mbalimbali kama za kifedha zinaweza zikawa na ofisi zao hapo. Jengo ni kubwa sana. Nimependa hizi hapa pia. Zinaelekeza kama unataka kuingia ama kutoka. Watu wasije wakapotea. Kote huku ni soko jamani. Soko kubwa sana. Sasa hili eneo liko wazi hili. Sasa labda wale sijajua hapa wataweka nini, lakini ni eneo ambalo liko wazi, labda litakuwa kama mgahawa hivi. Yes. Nadhani kwa ajili ya mgahawa, kwa sababu maana yake ni kwamba wafanyabiashara labda na wateja wote walioko humo, kama unataka sehemu yenye mgahawa mkubwa labda itakuwa hapa. Sababu tunaona hapa kuna sehemu ya kunawa. Pengine hapa itakuwa ni sehemu ya kusevu chakula. Kama unahitaji kupata chakula labda kutakuwa na buffet zinakaa hapa. Huko ndani ni vyumba. Labda nijaribu kuingia ndani.
Ya ndani. Ehe, yes, vyumba vikubwa kabisa. Si unaona eh? Yes, nadhani ni eneo kama kitchen fulani hivi. Pamekaa kama kitchen hivi. Sina hakika, labda tutauliza zaidi. Labda kama ni kitchen, chakula kinaandaliwa huku. Yes, kitu kama hicho. Kwa sababu mimi sio mtaalamu wa majengo kwamba naweza kusoma ramani. So nabashiri tu. Yeah. Yes, kama ni kitchen hivi, pengine una kitchen kako kama tunavyoona. Umeshuka hapa, unaandaa chakula, alafu unatoka nje. Unatoka nje una kwa ajili ya kusave. Ajili ya kusave watu wako. Watu wengine pia wamechangamka. Sawa, wamejenga frame ni mpya, lakini da, kwa katikati ya jiji la Mwanza jamani, wangetujengea frame za kisasa, magorofa, ingekuwa vizuri zaidi. Haya. Kwa hiyo eneo kubwa hili ili labda watu kukaa na kupata msosi. Ni kama kantini fulani hivi. Ni eneo kubwa kama kwa ajili ya kantini fulani hivi. Si unaona eh? Kwa watu wanaweza kukaa hapo. Lakini pia huku chini I wish kama labda na penyewe hapa labda naweza nikashuka, kama ulikuwa hujawahi kupaona pia na penyewe ukapaona. Yeah. Paa yote mtazamaji ni chuma kama ambavyo unaona. Hapa hakuna mbao jamani. Chuma. Na bati pia zilivyo ni bati ngumu fulani hivi, nzuri. Haya. Yes, kwa fursa za biashara Mwanza au maeneo ya mjini, usidharau aka kachumba kwamba ni kadogo. Kasungura jamani, tukagawane tupate wengi. Ziko zote zaidi mpaka kule huku kote kama ambavyo naona. Na nikiwa hapa pia nimetaarifiwa kwamba kuna ugeni kutoka mkoani Kagera, wamefanya ziara ya kimafunzo hapa mkoani Mwanza kujifunza utekelezaji wa miradi kama hii ya kimkakati, kama ujenzi wa masoko kama haya ya kisasa. Kwa hivyo pengine mradi huu umewavutia pia watu wengine ama mikoa mingine kiasi cha kuja kujifunza. Tumekuwa tukiona mfululizo wa wageni ambao wanafika Mwanza kujifunza. Okay. Eneo zuri. Sasa hii kule kuna vizimba vile vinaenda mpaka barabara ile ambayo inaenda kuunganika na Pamba. Sijajua hawa waliobaki hapa kama ni eneo la halmashauri ya jiji ama ni watu binafsi. I wish kama na wenyewe hapa hivi vyote vingeweza kuondolewa hivi. Ili eneo hili lote ambalo kwa sasa hivi lipo pengine likatengenezewa mazingira mazuri ya kiuwekezaji kuendana na kilichoko hapa sokoni. Kiukweli mtazamaji, mradi ni mzuri, soko ni zuri, linavutia. Kiukweli soko ni zuri, linavutia. Linavutia. Kila mtu anatamani pengine sio tena kuambiwa zaidi uzuri wa soko, kuambiwa thamani ya soko, kuambiwa soko ujenzi umewahi au umechelewa. No. Watu wanachotaka kuona sasa hivi pengine miradi hii inaanza kufanya kazi. Wanasubiri kwa hamu kubwa sana mradi wa daraja la JP Magufuli kuona likizinduliwa pengine kama matarajio yalivyokuwa, labda mwezi wa 3, lakini pia kuona ufunguzi wa soko hili la hapa mjini kati, Mwanza mjini, na yenyewe unafunguliwa unaanza kufanya kazi. Meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Watu wanatamani kuona uboreshaji wa bandari, yale magati yanakamilika na meli tumeambiwa pia imekamilika.
Watu waanze kuona miradi inafanyika, ili miradi hii ambayo tumeanza kuizungumzia kwa muda mrefu tuanze kuona ikifanya kazi, akili zihamie tena kwenye kurubuni miradi mingine, sababu tunataka kuona taifa likichangamka kimaendeleo. Yes, kama una maoni yoyote pia unaweza ukatuambia. Yeah, kama una maoni yoyote unaweza ukatuambia. Sijui kama unakumbuka eneo hili, lakini huku ni underground parking. Magari yanaweza kupaki huku. Raha ya huku bwana. Utazani kuna kiyoyozi. Yaani huku ukipaki gari unaichukua ikiwa ya baridi. Yaani huku ni kwa baridi sana. Nadhani pia watafunga taa bila shaka kwa sababu kuna giza. Yes, kuna taa zipo, kuna mifumo ya taa nimeiona, hiyo ni taa. Kwa hiyo naamini pia itasaidia. Lakini baadhi ya maeneo wameacha maeneo kama haya kwa ajili ya pengine hewa kuingia, lakini huku kuna baridi sana. Kuna baridi sana. Lakini kama we ni muoga huku umepaki gari saa 5, saa 6, saa 7 umefunga biashara, unakuja kuchukua gari yako inabidi umwambie mlinzi akusindikize. Lakini naamini patakaa sawa na taa zikiwaka mambo yatakuwa mazuri. Yes. Mastori kidogo kuhusiana na soko kuu hapa jijini Mwanza. Ndio hayo. Matumaini yapo wa Tanzania, wana Mwanza, msikate tamaa. Miradi hii kiukweli serikali ya awamu ya 6 imepambana kuikamilisha miradi hii ya kimkakati ambayo iliachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Yes, ni jambo ambalo pia tunapaswa kushukuru katika hilo, kwa sababu si wote ambao wanaweza kuwa na uthubutu wa aina hiyo. Miaka ya nyuma tumekuwa tukiona baadhi ya viongozi wakiingia, wanaanzia walipoingia. Kama kuna miradi ya watu wengine wanakuwa hawahangaiki nayo. Nikukumbushe tu kwamba kazi hii nzuri na njema kabisa imejengwa na Watanzania kabisa, kampuni ya kizalendo Mohamed Builders. Na siku za nyuma nimewahi kukukumbusha kwamba ni kampuni ambayo imepata umaarufu katika ujenzi wa miradi mikubwa na ya kimkakati. Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Watazamaji wa BMG wangetamani kufahamu majina yako, cheo chako na kampuni yako kwa usahihi zaidi.
Naitwa Hamisi Zakayo, ni msimamizi wa site. Hili soko tunalolijenga kwa sasa ambalo limeshafikia katika hatua nzuri. Hili soko tumelianza toka 2020 mwezi wa 10, na tulipo sasa hivi tuko katika taratibu za makabidhiano kati ya mkandarasi pamoja na jiji, na tuko 99% ya ujenzi wa hili jengo, na shughuli pekee zinazoendelea sasa hivi ni usafi kiujumla kwa ajili ya kuweza kulikabidhi soko likiwa katika usafi mzuri.
Tukumbushe bana, miradi mingapi mpaka sasa hivi mikubwa Tanzania imetekeleza kama Mohamed Builders?
Tumefanya miradi mingi sana ikiwemo soko la Ndugai tumejenga, ikiwemo stendi ya Dodoma, tuna stendi ya hapa Mwanza ya mabasi ya Nyegezi, huu mradi wa soko tunaoona sasa hivi pamoja na soko la Tarime linaloendelea. Ni miradi mingi sana ambayo tumeweza kujenga na ipo mingi zaidi inayoendelea mpaka kufikia sasa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, ufafanuzi kidogo huo kutoka kwa mwakilishi wa kampuni ya Mohamed Builders, tumetoka kumsikiliza. Bwana, ni kuache kwa sasa. Kama una jambo niandikie kwenye comment. Ungetamani pia labda nikuletee kutoka eneo gani ama mradi gani mwingine. Kwa sasa ni kuache. Naitwa GB Pazo kutoka BMG Online TV.